Sasa huyu jamaa nafikiria nyumba alijenga na mate.
Yes.
Eh?
Na kweli boss.
Hii nyumba ilitumika pesa bana. Yeah, sasa leo hiyo mchezo tumewacha. Mambo ya kufaint kufanya nini hizo haipo tena.
Kwanza anakufanya wewe kuwa mtoto, anakufanya wewe kuwa mtoto.
Anajifanya ana faint. Imagine.
Alafu unajua huyu jamaa tafadhali angenichezea mimi. Maana mimi tumezoeana na yeye. Lakini unajua tena huyu jamaa anapenda choo sana. Sijui hata labda leo ameingia ndani ya choo.
Leo fanya hivi leo.
Yes. Yes.
Mchezo ya kufaint kufanya nini leo hakuna.
Kweli.
Tunafunga mlango ama pesa. Vitu ngapi?
Mbili.
Moja yako. Twende.
Ah. Hayuko boss.
Unasema nini?
Hayuko.
Hey, what do you mean? Ameshatoka, amefunga.
Allah.
Sasa fanya hivi. Weka kifuli yenye iko bana. Hata kama ni nyororo funga nayo.
Sawa boss.
Weka kifuli zote. Huyu amekuwa na mchezo bana.
Sawa sawa boss.
Ha? Fanya hivi, tuondoke. Atatafuta huyo.
Hey, matajiri wangu, habari zenu? Ai, kuna shida? Ehe, by the way, mimi bado sijarecover ndio maana nimeleta huyu leo at least anisaidie kazi kwa nyumba kidogo. Kumbe ile kufaint ilikuwa malaria bwana. Sasa nasikia naumwa mwili mzima. Sawa, si baadaye, landlord karibu.
Kwani kuna shida? Hawaongei, umewakosea?
Ah, hapana, sijakosea. Unajua ni ile huyu mzee na huyu caretaker wake huwa wapendi kuona nikileta dem kwa hii nyumba.
Ukileta dem, so tuko wengi, si mi peke yangu.
Sijamaanisha hivyo, nilikuwa namaanisha yani hawapendi kuona dem. Kwa nini? Dem yoyote hata kwa hii plot akiletwa. Sikuwa namaanisha hivyo.
Wa hata huyu mzee mkubwa.
Eh, wa baba. Sasa hizi ni gani tena? Kwani ashaweka protection mapema hivi?
Babe, kwani hujalipa hao? Ndio maana hauongeleshwi.
Ah ah. Hapana, unajua hapa huwa niliambia caretaker nikikosa kukuja mapema aongeze kifuli zake for protection, yani kukue safe. Lakini wacha nimuongeleshe, narudi anakuja kufungua, sawa?
Sawa.
Sema kimeumana. Nini nimekurudisha?
Ah, boss, si kwa ubaya, lakini kuna vile mmejaza kafuli kwa mlango yangu na inanichomea.
Hii ndio sasa unakuja unyenyekee nyenyekee. Umeona ukuja ukinyenyekea nyenyekea saa hii kama mwenye hana sauti hapa.
Ah, punguza sauti atasikia.
Nitashout mazee, nyumba ni zangu bana. Nyumba ni zangu nitashout eh. Wewe mambo ya kufaint faint hapa na pale sijui nini na nini hiyo bana. Wewe utafaint tu. Mimi sina shida. Nyumba yangu iko safe. Wewe faint hata kukufa ukufe leo. Sina shida mimi.
Boss, wacha kuwaste time yako na hii mkora.
Yes.
Twende zetu.
Ah, sasa mkienda mnataka nipeleke wapi mgeni?
Kwani dada yako si yako na kwao? Eh? Ama nimwambie hujalipa rent?
Ah, we acha upuzi, leta namba yako nikutumie.
Ah, kumbe uko na pesa na unajifanya huna pesa. Na ndio unatusumbua. Kwani una namba yangu?
Fanya hivi.
Piga tuma kwa hiyo namba nilipigia jana na.
Malizane na hii madrama mimi. Mtanipata kwa gari, acha ningoje. Sitaki kuona hizo drama hizo.
Sawa boss. Sawa boss.
Eh, ndio hiyo.
Yeah.
Sasa fanya hivi, ukifika pale usimwambie ati sikuwa nimelipa nyumba. Wewe mwambie tu ni security ulikuwa umeweka, sababu hapa hivi security si poa, sawa? Uniokolee tu, sawa? Wacha nifike hapa kwa duka, naenda kununua kitu na kama.
Ah, safi. Ah, msichana habari yako?
Nzuri sana.
Hey.
Yaani huku kwenyu ni kuzuri, caretaker unachungia tenant mlango.
Ah. Kwa hiyo yako bado unadanganywa? Kwani niulize swali. Wewe ni wa leo tu ama uko mpaka kesho?
Nitoke niende wapi? Nimekuja kuishi.
Na wale wengine wataenda wapi? Unajua kwa hii nyumba kila siku mtu anakuja. Yaani kuna wale walikuwa hapa jana, eh? Na yani kila siku na hali yake ya anga. Akikuja mwambie alipe pesa. Maana asipolipa nitafunga tena eh? Kabisa ndugu yangu, si unanijua tu.
Umeclear?
Kabisa yani nishaklia.
Ah, wazi uzuri wewe huwa tunagombana na bado tunaongea tena. Wacha mimi nifike hivi.
Safi.
Sawa.
Hey. Hii drama mpaka nijione ndio niende hivi.
Hey. Ah, babe, umeningoja na mbona uingii kwa nyumba?
Hebu niambie kwanza, mimi ni wangapi hapa ndani? Mimi ni demu wangapi kuleta?
Ah, sasa hizi ni gani tena?
Umeleta wangapi?
Wewe ndio demu wa kwanza. Imagine hata leo ndio naleta demu kwa nyumba. Sijaileta hata siku moja.
Mimi si mtoto, usinichukue kama mtoto. Jana kulikuwa na msichana hapa aliingia na akatoka asubuhi. Usiwahi tena nitafuta. Usiwahi nipigia simu.
Ona, sikia.
If only you can see the Pain in my heart. If only you can see. If only you can see.
Oh, kumbe hii ndio game. Nani aliniambia niachie fisi nyama? Na ndio leo nilikuwa nimeangukia.
You are useless. You can't be useful.
You can see the pain in